Graduate, naomba niwape story yangu mimi nilivyokuwaga graduate miaka zaidi ya 10 iliyopita. Mimi bwana nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam Business School, a BCom student. BCom, si mnatujua watu wa UDBS, ndo mimi. Tulikuwaga tunajiitaga managers. So mimi nimetoka chuo nina ile mentality ya kwamba mimi ni manager. Kazi yangu ni zile za hadhi hadhi fulani. Halafu degree yangu yani ni kubwa sana. Yani usinitanie kabisa. Kwa hiyo mimi nilitoka chuo nikiwa na idea kwamba mimi mshahara wangu utaanzia 1.5. Kwa story ya leo ni 1.5, that could be my first salary. Nakumbuka I was talking to my husband by that time. Ananiambia hivi, "What is your expectation salary ambayo unaweza kufanya kazi?" Nikamwambia 1.5. Alicheka sana. Alicheka sana. Akasema, 1.5? 1.5 una experience? Nikamwambia yes, mimi siwezi kufanya kazi chini ya 1.5. Sasa how can I support my life without 1.5? Yaani 1.5 mbona kama naona ni ndogo, yaani ndio ya kuanzia. Yaani guys, 1.5 ndio kitu nilikuwa nataka kuanzia mshahara. A fresh graduate from chuo. Nataka kulipa 1.5. Sijui kitu. Yaani sijui hata kudraft hiyo email. Yaani nilikuwa sijui, yani ile inavyotakikana, sijui nikwambie, yani nilikuwa sijui ile in a proper way kuandika ripoti vizuri vizuri in a proper sijui. Excel ndio hiyo nawaambia, nilikuwa sijui Excel. Kompyuta yenyewe mimi nilikuwa natumia kuangalia movie nikiwa chuo. Ah, nilikuwa mzembe, nilikuwa naangalizia movie kompyuta. Kwa hiyo nilikuwa nayo, lakini kazi yake ilikuwa kuandika, kuangalia movie. Wakati wenzangu wanafanya assignment za kutype, mimi nilikuwa nakimbilia kile kipengele cha kutoa hela ya kwenda kuprint, lakini kutype tulikuwa tunaachiaga wakaka. Sisi wadada, wakaka unajua wenzetu they were good on typing, kuweka sijui table vizuri, table of content. Mi table of content ya nini? Research yenyewe sijui hata nilifanyaje. Na nilisaidiwa, yani nilisaidiwa saidiwa. Kwa kuandika mimi vilikuwa sio vitu vyangu. Vingine unaenda kutype stationery, kwa kompyuta hakuwa na urafiki na mimi zaidi ya kufungua mafaili ya kuangalia movie. Lakini mambo mengine tu ya kompyuta siwezi. Kama sasa wewe unataka 1.5, kazi zenyewe hujui, nikabishana naye sana. Nikamwambia bwana, mimi bila 1.5 sifanyi kazi. Haya. Tukaendaenda omba omba kazi zikabounce sana. Baadaye akaniambia sikiliza nikwambie. Saa hizi unatakiwa kujifunza kazi. Kwa kuwa unatakiwa kujifunza kazi, hebu omba internship. I remember niliona, yani nifanye kazi bure. Yani mimi nifanye kazi bure? Hapana. You graduate from UDSM? Hapana. Siwezi kufanya kazi bure. Akaniambia no, unatakiwa ujifunze. So ilibidi nimsikilize. Okay. Akanisaidia kudraft barua yenyewe ya kuomba hiyo internship hiyo. Alinisaidia kudraft. Akanisaidia kudraft ile barua na tukatuma, ndo nikapataga internship ya kwanza. Ndo ile story ile niliyowasimulia kwamba nikaendaga kwenye hiyo internship kwa sababu before nilikuwa nafanya hizo family business ambazo zilikuwa zihitaji professional sana, ni kawaida tu unafanya. Kwa hiyo nikaenda kwenye ile internship ambayo nilikuwa kwenye auditing firm, ambapo ndo nikaenda kwenye assignment ya kwanza, nikamkuta mhasibu anaomba mimi nimfundishe, wakati mimi namtamani yeye, namuona yeye anajua vitu. Kwa hiyo kupitia utayari wangu wa kuanza kuanzia zero, kukubali kuanza bila kulipwa, kukubali kujifunza, kukubali kwamba sifahamu, natakiwa kwenda kujifunza. Nilikubali kutoka kwenye 1.5 ambao nilikuwa na expect kichwani kwenda kufanya internship ya bila kulipwa chochote. I was willing kwa sababu nilikubali, niliona kweli sijui na natakiwa kujifunza. Kwa hiyo ile ilinisaidia hata nilivyoenda kule, nilienda nikiwa humble kabisa kwamba mimi kwa kweli sijui, nina knowledge tu ya shule, lakini nahitaji kujifunza utendaji wa kazi. Kwa hiyo kile kilinifanya ninavyoenda kule nilikuwa kweli eager to learn. Kwa hiyo hata mabosi walikuwa wanaona huyu binti pamoja na kwamba hajui, lakini ana curiosity ya kujifunza. I'm humble enough, nikawa najifunza, ndio maana nikaendelea kupata hizo fursa zilizoendelea endelea na kuendelea, and I'm still learning. Yani sio kwamba mimi ni nguli, sio kwamba mimi ni expert, mimi bado najifunza vitu vingi tu, naendelea kujifunza kwa sababu ukajua kila kitu. Ili ujue vitu ni mpaka upate exposure kitu fulani ndio unajifunza. Kwa hiyo kuna muda ukienda sehemu unasema kumbe hiki kinafanywa hivi, unaendelea kujifunza. Yaani usijifungie kichwa chako, endelea kujifunza, endelea kukua. As long as bado tuna uhai.
Tuendelee kujifunza. Kila siku nasema endelea kuwa na kiu ya kuwa bora, using'ang'ane. Yani usiwe mimi siwezi. Ningeendelea kung'ang'ana kwamba mimi sifanyi kazi bila 1.5, I don't think hata ningekuwa hapa. Sidhani hata kama ningekuwa naongea na nyinyi hapa mnisikilize, sidhani. Yani ningekuwa hata sina cha kuambia. Nawaambia nini sasa? Kwa sababu sidhani hata kama hiyo kazi ningeipata. Nani anaenda kumwajiri a fresh graduate ambaye hata kuandika email vizuri hajui, akamlipe 1.5 for what? Yani for what? Yani kampuni zinaajiri mtu ili zipate faida, haziajiri mtu ili zije zimsaidie shida zake. Mimi nilikuwa nataka niajiri nisaidie shida zangu, lakini sikuwa nimejiandaa vizuri kuisaidia kampuni kutatua shida zake. Na kampuni ziko kule kwa ajili ya kutatua matatizo yake kupitia wewe. Sasa wewe unajua kuyatatua matatizo ya kampuni? Moja kati ya vitu ya kujua kutatua matatizo ya kampuni ndio kuzijua kazi. Sasa hujui kazi, alafu mshahara unautaja mkubwa. Hapana, jua kazi ndio utaanza kufanya negotiation. Yaani kuna muda unafika unaambia mimi bila hii sifanyi kazi and you are good to go, kwa sababu CV yako unaona inajiuza, lakini CV yako ndo ndogo ndogo haina kitu. Unakubali chochote. Kwa kubali kujifunza, hata kama utalipwa kidogo, tafuta tu namna ya kuweza kusupport maisha yako. Ila katika kujifunza tunakubali even sometime for free, sometime for volunteering. Kama una watu ambao wanaweza kusupport maisha yako, you can volunteer to learn. Yaani kama kuna mtu amekwambia mimi I will support you while unaenda kufanya kazi, nenda kafanye hiyo kazi, nenda kajifunze. Kama hayupo, jiadjust umo umo. Yaani utakuwa unafanya huku una volunteer, yani jiongeze tu, jiadjust umo umo, mwisho wa siku tufike. Ciao.